In this world, for you to live, for you to speak, for you to do anything, you need to have the body.
Ili uishi, ili uongee, ili ufanye chochote, unahitaji kuwa na mwili. Na ndio maana hata hapa huoni Yesu au Mungu akiwa roho anaongea na wewe ili akuponye wewe.
That's why even here, you don't see Jesus or God being a spirit. He speaks to you. For him to heal you, he comes to me, enter into my body, and he's living my body.
Anakuja kwangu, anaingia kwenye mwili wangu, anakaa ndani yangu, anatumia mwili wangu kukuponya wewe,
He uses my body to heal you.
Amen. Amen.
ili Mungu aonekane kwa watu, anakuhitaji wewe.
For God to be seen to people, he needs you.
Na ili shetani aonekane kwa watu, anakuhitaji wewe.
And for Satan to be seen to people, he needs you.
Yes.
Listen,
Ili Mungu ajidhihirishe kwa binadamu, anahitaji mwanadamu.
for God to manifest himself to human, he needs a human.
Na ili shetani aonekane, anahitaji mchawi,
And for Satan to be seen, he needs a wizard.
anahitaji mganga aliyeamua kutumika kwenye madhabahu yake, aliyeamua kusema mwili wangu ni sadaka kwako shetani, utumie ili Mungu pia aponye watu.
He needs a witch who have decided to walk in his altar, who have decided to say, my body is offering to you, Satan. Use it. For God to heal people.
Anahitaji mpako wa mafuta, aliyesema ameitwa na yeye na akasema nimetoa maisha yangu nikutumikie.
He needs anointed one who said, I'm called by him. Said, I've given my life to save you.